Sana. This hapa sasa ndio unafaa ushtuke.
Niko na vitu mingi za kusema.
Sasa hapa ndio unafaa ushtuke. Listen, let me shock you guys. Hapa ndio mnafaa mshtuke wote. I was so dumb. Let me use that on myself. I was so dumb to a point that singefikiria ameniambia nimwachie mizigo zangu niende nigawanye do nilete. Who in the hell leaves their luggage? Kila kitu yake nimeenda tu hivyo. Hadi simu nimeacha, nimeenda kugawanya do ati nilete stranger.
Kwanza kitu inanishtua ati ni ameokota pesa afu anakupatia wewe ndio ugawe.
Nitalia.
Ni ameokota.
Exactly.
Aje.
That is why I'm saying I was so dumb. Let me use that on myself.
Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Garithiũria wa PCEA Gathũmbĩ Church Parish.
Elder Patrick. Lakini mbona hao watu wanakufanga sana na wakuannouncewa wanakuanga either ACK Ama PCEA.
ama PCEA.
Hizo church mbili mimi sijaelewa.
Lakini hizo ilikuwa inakuja kwa channel gani hizo makifo?
Si ni Inooro.
Ni Inooro TV.
Si ilikuwa inaitwa Gũtangatha Gĩkuũ.
Mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Patrick Garithiũria wa PCEA Gathũmbĩ, sijui nini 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 nini, gazeti mzima, ile gazeti inakuanga na watu wamekufa yote mzima, yote mzima iko hapo hivyo one by one.
Mimi ni shetani wa Gatondo.
Shetani wa Gatondo, shetani wa Gatondo. Lakini welcome guys mazee, welcome guys back to another episode WADAKU Nation in the building. Kama wewe ni new member,
subscriber,
subscribe hapo down mazee. If wewe ni mzoefu, kama ni mzoefu jo, fanya aje, ingia hapo kwa hii ilipita, kama cheki hiyo ndio ujue hii ndio ngori kuliko ile inakaa, na ile inakaa pia imekuwa ngori kuliko ile ilipita. Ni mbaya.
Halo, halo.
Ni mbaya.
Halo, halo.
Umejaa ngori.
Ah, nimejaa ngori.
Hebu sa imagine sa mtu angekuwa anaonanga kitu, ungekuwa unajua kitu vile iko kabla ifanyike. Asiko jaba.
Unakuwa na ujinga mingi. Sasa utajuaje kitu kabla ifanyike?
Si ni kufikiria tu hypothetically, yani ningekuwa najua.
Okay. Sasa unajua kama sasa nitasema example kaa gani? Sasa kaa kesho ungekuwa unajua, tuseme unaenda mahali kaa Thika kabla uende. Kitu kaa hiyo ama kesho unajua hautakula.
Lakini si kuna watu wanajuanga kesho.
Hapana, sasa aje utajuaje kesho?
Weather forecast unajuanga je kesho kutanyesha?
Hao ni scam. Mi kwanza simu yangu inanileteanga scam. Hapo ndio nilikuja kujua ni scam. Simu
It's about to rain in the next 5 minutes.
Ati rain likely to drop.
To start.
To start. Sisi nilikuwa nakuonyesha. Alafu ikisema rain likely to start, hakunyeshi.
Hakunyeshi.
Ikisema rain likely to stop.
Lakini simu yako ndio ilikuwa ajabu. Ilikuwa inasema ati sunlight sijui itakuja na saa 5 ya usiku.
Katendo jo.
Ati will experience some sun.
Ati you'll experience hot temperatures.
Sasa saa 5 usiku.
Na ni saa 5 ya usiku bana.
Hiyo iko inajua.
Ai.
Hata weather forecast wanajuanga kweli.
Saa 6 ya mchana inaniambia dark clouds rainy to appear. Dark clouds likely to appear. Na ile jua iko.
Kitu niliona hiyo simu yako haikuwa Kenya, ilikuwa country nyingine. Unajua sasa country nyingine ndio jioni inaingia.
Unajua
Lakini sasa ijui iko huku.
Mnadhani tuko Kenya na nyinyi.
Sasa shida yenu mnadhani tuko Kenya na nyinyi.
Mnadhani time zone zinafanana.
In the same. In matter of fact, good morning sahi.
Hata tumejam. Good morning.
Good morning by the way sahi. Msifikirie tuko time zone moja.
Hii gari ni tinted. Huko nje ni mchana. Vile gari iko tinted.
Ni mbaya.
Hatushei time zone by the way.
Sahi si tuko mbele yenu na like one day we can see the future.
Hatushei time zone. God damn it, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. But ningekuwa na future, mimi ningekuwa natumia kutengeneza do. Hatunakaa hivyo.
Walai.
We,
Ni kwanza hizi matraku peleka nini pesa, mimi ningekuwa nazipora. Unajua tu route zitapitia.
Utakuwa unazipora.
Utakuwa unazipora. Kwani ifai kusema hivyo?
Unazipora.
Kama Zipora.
Eh, yani wewe na kwani wewe leo ni slow life.
Wewe wacha bana. Sasa, unajua kameload mbio mbio sikuwa nimeng'aa.
Utakuwa na Zipora.
Kama Zipora.
Eh, utakuwa na Zipora.
Na ZZP. Ai.
Ni mbaya.
Mimi ni mzoefu.
Ah, ni mzoefu.
Mimi ni mzoefu bana.
Eh, ningekuwa naambia mtu. Ningekuwa dina acha sana Pastor Owuor. Unajua Pastor Owuor ngora wasi.
Huyo pastor si alisema ati yeye na Mungu ndio walikuwa wanaunda hizo planets.
Ah?
Eh. Hukusikia preaching yake? I swear bro, nitakutafutia hiyo clip. Pastor Owuor alisema yeye na Mungu ndio walikuwa wanachukua hizo planet, Mungu anaziunda, yeye anamsaidia kuzieka in their place. Yeye ndiye alikuwa na place hizo.
Alikuwa aziplace wapi sasa?
Ati kwa orbit. Usicheke, imekuwa serious. Ni mbaya. Lakini mbona watu ni waongo hivyo?
Ati alisema nini?
Ati yeye ndiye alikuwa na place. Imefanya nini sasa?
Our light, where are you going to on?
Ai.
Ai. Ai. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Patrick wa PCEA Gathũmbĩ.
Elder Garathiũria Ah, mambo yetu hiyo.
Back again. Eh, jo.
Imekaa mbaya.
Na ingine mwecheche.
Huyo pastor alisema yeye ndio waliunda hizo planet.
Ah, kwa apeleke ufala huko.
Na yeye ndio wali create the first man.
Akiwa na kwa hivyo Kwa hivyo yeye si man.
Yeye na God. So ye ni kaa ni God.
Kwa hivyo Ah.
But mbona watu Mbona watu wanatumia Mungu vibaya?
Unajua ni blasphemy.
Si kulikuwa hadi na huyu Yesu wa Tongaren.
Eh?
Eh, bro, kwani huko nyuma aje?
Ati wa nini?
Ah, we sawa unaangusha mbogi.
Niko Niko kwa gari, siko nyuma, niko tu hapa kwa gari.
Utaenda huko nyuma. Bro, uko down.
Angoja kwanza, huo ni nani kwanza? Labda namjua.
Hujui Yesu wa Tongaren?
Tongaren.
Eh.
Huo ni nani?
Hii.
Alifanya nini?
Simu yangu iko wapi tu? Bro,
Alidu nini?
Si anasema yeye ni Yesu.
Na ametoka wapi kwanza?
Si unajua tu watu wa Busia.
Oh, ametoka Busia.
Ni Mluya.
Aule ni njaa alikuwa nako amepewa ugali. Aule ni njaa alikuwa nayo. Ah, mi nitamuelewa, mi nitamuelewa.
Wewe unajua ni Mluya, anasema yeye ni Yesu na ametumwa na God. Alafu siku ya Easter akaambiwa atukufie, alikataa. Si aliambiwa asulubiwe juu yeye ni Yesu.
Hii Easter ilipita?
Aya, last year.
Eh, last year.
Alikataa. Bro, search huyo jamaa.
Mi wala simjui.
Alikuwa hadi ametrend, hadi anavaa robe ya white.
Sasa siku hizi ako wapi?
Sasa si after alikataa Easter alichujwa. Alifukuzwa mbio kwa hiyo kijiji. Si alikataa kutukufia. Akafukuzwa kwa hiyo kijiji.
Na hizo alitukufia.
Lakini kai haki ya Mungu.
Ah, Ah, huyo amko amempe food.
You guys stop blasphemy.
Huyo amko amempe ugali.
Watakufa vibaya hawa.
Au kumempe sembe. Mngempe tu ugali ache propaganda. Si mimi najua shida yake ilikuwa ni wapi.
Ni njaa.
Na kuku tu.
Ni njaa.
Na kuku. Najua huyu hata alikuwa anasema mimi mnipe tu kuku. Mwingine tu mpatie tu pale kuku, mwambie fanye hii multiply ikuwe kuku zingine 10 ama 20.
Guys, let's not joke about with God.
Asa alikuwa anaona pia future.
Eh, sasa si alikuwa anaenda akiombea watu hadi ana predict anawaambia hivi na hivi hivi kutaenda na hivi. Akiambiwa aponye mtu anamguzaguza anasema, "Go, your faith has healed you."
No, jamaa anamka anaenda.
The next day si akirudi amekuwa worse.
Ai.
Eh.
Alafu Na sasa okay, yako mboka anatumia akili yake.
bro, wewe.
Au ni kina nani wanatii history yote?
Si ni wamama, wewe si unajua wamama.
Ii, lakini wamama na kanisa.
Wewe si unajua wamama.
Ii, wamama na kanisa.
Watu walimfukuza The people that chased him out of the village ni men.
Kanisa na wamama. Ilibidi.
Eh.
Ilibidi
Hakuna mwanaume alikuwa anamwamini, wamama ndio walikuwa tu wanaamini pekee.
So unaamini kitu hata waoni.
Imekaa mbaya.
Ati go, your faith has healed you.
Jo, the next day mzee alikuja amekaa mbaya. Kwanza ilikuwa mguu. Imefura. Eh. Acha kuniangalia hivyo.
Ah, si hivyo lakini huyo jamaa-
Unafanya nionekana nikaa nadanganya.
La, Wale mimi huyo jamaa sijaimsikia jo.
Imekaa mbaya. Bro.
Ati jamaa hadi anapeana nikaa wase wa unaaminingi wase wa fortune telling.
Hakunanga mambo ya fortune telling.
Hakuna hakunanga ati msee anachukua mkono yako hivi ati anaangalia zile line zile zinasema tu wewe utakuwa umesota in the future.
Like I always say, it's business.
Ni ukweli.
It's always about business.
Lakini ni business poa juu ukitaka watu wa side yako, wache wa believe uongo zako.
Exactly.
Unaona?
Exactly.
Wafanye tu wa believe tu upuzi.
You have to scam them.
Lakini sasa unajua mimi nashangaanga, unajua na mimi shida yangu moja, nadhaningi kila mtu ufikiria kama mimi. Kumbe si kila mtu akona, kila mtu akona akili tu yake.
Bro, mimi nakwambia kila mtu ako na akili yake na kila mtu ako na ujanja zake. Sasa ukidhani wewe ndio mjanja, kunatokea mwingine na tactics zingine.
Na ukidhani wewe ndio mjinga, sasa kuna mjinga zaidi yako.
Sasa wewe ukidhani wewe ndio mjinga, kuna ule mjinga sasa ni mjanja kuliko huyo.
Sasa huo kwanza huo mjinga huyo. Yes, mi naweza koniwa, lakini kuna vitu siwezi nyoroshwa. Kuna vitu siwezi oshwa.
Bro, mimi nishaikoniwa.
Ah, unakakoniwa tu.
Ah, wewe wacha. Wewe wacha.
Ah, unakakonyoroshwa.
And you know, tangu nikoniwe hiyo time, imagine sijaikoniwa tena.
Ulikoniwa? Ulikoniwa aje?
Akili zilifunguka.
Pesa ngapi ulikoniwa? Pesa ngapi?
Tao, si do. Ilikuwa do. Ona wezi wa tao wa kuibia msee do. Hiyo time I was young. I was young. I was in high school. Nilikuwa nimekuja holiday. So I was coming. Let me give you a short story, Mbogi. I had come for holiday at my sister's. So the thing was, holiday ikifika, because I have lots of sisters. Nilikuwa niende sasa, juu nilikuwa
Imekaa mbaya hiyo design.
Imekaa mbaya.
Yaani unakoniwa tu Nairobi.
Bro, mimi nakwambia, na kutoka hiyo time bro, nilifunguka.
Ngoja kwanza, walikuwa approach aje kwanza in the first place?
Ni mtu mmoja. Ndio uone hata mimi nilikuwa na ujinga.
Unakoniwa na mtu mmoja?
Bro, huyo ako na experience. Mimi nilikuwa high school, I was a kid bana.
Lakini unajua shida hata si ati ulikuwa mtoto ama si mtoto. Mbona hakuna sikiza tu mtu hujui?
Bro, wacha usikize hiyo story ndio uone hata wewe, hata wewe.
Sema.
Si kupenda kwangu.
Sawa.
So I had come for holiday and I was at my sister's for the first 2 weeks and then I was supposed to go for the last 2 weeks I go to my other sister's place. So hiyo time ya kuenda, mi nikaenda holiday fiti nini nini. Nikaenda hadi hiyo siku nilibuy simu, nilikuwa nimesave enough. I was buying my first phone touch at that time cause nikiwa Raima nilikuwa natumia katululu. So nikuingia high school nilikuwa nimesave enough hapa hapa tumaokoto nini nini ya kubuy simu, and I went and I bought my phone.
Kwisha wewe.
Hiyo holiday nilikuwa nimeamua ni mtandao mbaya sana nitese. So mi nikapack nini nini, nikaenda holiday, everything went well. Tao nikamaneuver fiti peke yangu and luckily nilifika kwa the other sister of mine. Sasa ngori iliingia hapa pakurudi. Now holiday was over. I was supposed to go back to, yeah, to my other sister mwenye nimezoea kwenda kwake sasa holiday, mwenye unajua.
Go sister
So mi niko town and a guy, mi nimebeba bag yangu tu kubwa, nguo zangu nini, I have my phone. Hiyo time nimeweka simu kwa nini, kwa bag juu sina mfuko, like mfuko, na nimevaa T-shirt na katoja fulani kana kakasweti, so akana mfuko, so nimeweka simu kwa Bag.
bag.
A guy just from behind comes, ile tu anakuja akiwa ameinama anainuka. Unaona, mi natembea tu. Akakuja tu on my line akiwa ameinama akainuka, afu akatokea na kigazeti kimekavwa, afu hapo juu kuna a visible paper, and then kwa hiyo visible paper kuna noti ya chwani imetokea hapo.
Ulichota na wale watu wasemanga wameangusha do ati wa nini? Ati mwende muhesabu kando. Ah! Guy, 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 Buda, eh.
Umewajua? Umewajua? Nimekuangalia nikaona hii kitu unaanza kuconnect.
Mbaya.
The fuck?
Mbona unirusha na watu?
Nilisikia mbaya. Sikiza tu.
Sawa.
So mimi akaokota, akainuka tu. Akanionyesha, nimeokota do. Sasa hizo zinatoshana hivi. Zinatoshana hivi.
Endelea tu.
So kutembea, mi akanionyesha, nimeokota do. Na ni mingi. Bro, kutoka hapo tu akili ilianza kurun. Nitanunua simu ingine. Kuna mtu.
Wewe endelea tu.
Nikaanza kuplan tu kwa akili. Nitanunua simu ingine, nitapurchase manguo, Kwanza simu nitanunua Samsung. Sasa ni kuanza kuplania hata pesa sijapewa. Bro, do zinatushana hivi na hapo juu unaona yenyewe hizi ni do. So msee ananiambia,
Uliona za ndani ama uliona ya juu tu peke yake?
Mi hata sijaguza hiyo kitu. Mi akili isha shift. That's how mad I go with money.
Kwa hivyo hii kitu ilianza kitambo, si ya juzi.
That's how I go mad with money. Kupenda pesa yangu nilianza saa hii.
Si ya ni ya kitambo.
Kitambo hata nikiwa raima. That's how I go mad with money. Mimi hata sikutaka kufikiria kaa kuna do ama hakuna. Nilianza tu kuzipangia. These are new phone, these are new clothes. Hii nitaenda kutesa nikienda shule, I'll be the richest kid in school.
Ah, lakini naelewa hiyo akili.
Nimechanganyikiwa bana. So mzee akaanza kuniambia, mimi nimeokota hii do na mimi nataka tugawane equally cause ushaniona. Wewe ndio umeniona na siwezi taka uniseti. So we tudu aje juu wewe umeniona na hakuna mtu mwingine.
Mseti kwa nani?
Acha tugawane hii do.
Nokati.
At that time nilikuwa na kaujanja kiasi cause I was trying, juu ananiambia tutafute zabe hakuna wase, tugawane. So I was trying kumwambia let's go somewhere maybe kwa public tu tugawane kama msee haoni, ama tuingie kwa mat huko nyuma tugawanie kwa na place at least kuna wasee hakutakaa danger. Akaanza kuniambia ati oh, siwezi ingia mahali covered, mimi na work na David and Shirtliff na wananimonitor saizi, saizi ni working hours, wamenituma job na wananimonitor, so siwezi ingia place yenye niko covered kaa nyumba ama nini cause tracker itazima. Nikaanza kuwa suspicious na huyu msee. But sasa mahali aliniconvince ni hapo pa David. Juu msee amepiga luku hakai mwizi. Nikamwambia hebu nionyeshe credentials zako za kazi. Hiyo time nilikuwa kaujanja tu fulani kadogo tu ka high school. Nikamwambia nionyeshe credentials zako za job ni nini. Akaanza itabidi tu umeniamini sasa, hata tuko na haraka, unaona hii ni pesa tumeokota kwa njia, tuwezi anza kujuana saa hizi. Wewe tudu aje, mimi nimekuwa mzuri. Twende tugawane do.
Ona, mbona najua yes ulikuwa na akili ndogo kwa high school. Lakini mbona hukufikiria mbona ana insist kunipea hiyo pesa?
Usitumie akili ndogo.
Kulingana na saa hii obvious ulikuwa na akili ndogo.
Sasa bro, that time I'm a broke young man.
Ndio najua na ndio naelewa. Na yes naelewa na desperation, si ndio? Lakini ungeke ufikirie, mbona anataka kunipea hivyo tu? Mbona anataka kunipea pesa sana?
Unajua ni kwa nini singefikiria?
Kwani
Cause ashani convince.
Yenyewe ungefikiria.
Ashani convince. Mimi nataka tugawane hii do juu wewe umeshaniona. Na sitaki uende uniseti ati nimeokota do ya wenyewe. Afu ikuwe niko kwa ngori. So mimi nitafanya aje tugawane?
But then
So ni kama in a way ananiambia na kufunga macho na hii Unyamaze.
unyamaze.
Kila mtu ende ways zake na roho safi.
Lakini sasa ulikuwa mseme kwa nani actually?
Hiyo sasa ndio swali sikujiuliza bro. Juu mimi nimeona do.
Ulikuwa mseme, Lakini hujajua nani ameangusha. Juu ungeona mtu ameangusha ungekuwa like, cheki umeangusha do yako na msee anachukua. Lakini ulikuwa mseme kwa nani?
Sasa mimi sasa hapo hata sikufikiria kitu kaa hiyo. Mimi nikachukua, I just took his word for it. Juu aliniambia tugawane tu fairly, mtu ende njia zake roho safi. So nikakaa, akaniambia ati hapana, siwezi anza kuonyesha ma credentials juu niko na haraka, I'm being monitored na nataka tumalizane mbio mbio, mimi nirudi job cause niko kwa task. So ndio tukafika hapo archives kwa hizo mabench zinakuwa hivyo za kungoja watu. Akaniambia okay, nimepata idea. You do this, go wa zile public toilets. We ingia hapo.
Akwambia uingie.
We ingia hapo, gawanye hiyo do, mimi nitakungojea hapa, ulete share yangu, kila mtu ende njia zake. Kai, nitalia. I'll cry. Relax, usishtuke sana. This hapa sasa ndio unafaa ushtuke.
Niko na vitu mingi za kusema.
Sasa hapa ndio unafaa ushtuke. Listen, let me shock you guys. Hapa ndio mnafaa mshtuke wote. I was so dumb. Let me use that on myself. I was so dumb to a point that singefikiria ameniambia nimwachie mizigo zangu niende nigawanye do nilete. Who in the hell leaves their luggage? Kila kitu yake nimeenda tu hivyo. Hadi simu nimeacha, nimeenda kugawanya do ati nilete stranger.
Kwanza kitu inanishtua ati ni ameokota pesa afu anakupatia wewe ndio ugawe.
Nitalia.
Ni ameokota.
Exactly.
Aje.
That is why I'm saying I was so dumb. Let me use that on myself.
Lakini hata nikwambia hapo hufai kulaumu high school. Hata high school unafaa kuwa mjanja.
Mi hata si, nafaa kuwa mjanja sana.
Hata high school Kwa kitu ujinga kaa hiyo. Ati
But bro, hizo ni miaka mingi nilikuwa high school hiyo time.
Yeah, Najua, lakini always ndio high school pia unakuanga mjanja, vitu fulani huwezi koniwa. Ati sasa uache mzigo yako uende uhesabu pesa yenye mtu yenye ameokota, uende umhesabie tumletee yake. Wewe ngoja, this is basic thinking. Wewe hata mko shule, tuko naye tumeokota pesa. Utakubali ati mimi niende nigawe nikuletee yako?
Na mimi nimeokota.
Na ni high school, hatusemi ati sahi high school.
Hata uogopi nitakutoroka nazo.
Unaona? Na ni high school, unaona?
But bro, acha
Tukiwa high school. Lakini sasa aje ati sasa anakupea pesa wewe ndio hesabu mletee yake. Nani anaweza kupatia pesa uende uhesabu mletee yake?
Bro, acha nikuambie. Hiyo kitu ilinifungua akili. Mi sahii naona kama mimi I'm the most sharp person in the world. Najionanga hivyo by the way, hadi naambia sister yangu, mi hakuna mtu amenishinda na ujanja. Hiyo kitu ilinifungua bro. Kutoka hiyo time hadi tao nilikuwa naijua ni kama msee ako na experience ya tao ya 40 years. Ilinifungua design mi hata wa leo naona ni kama hakuna mtu amenishinda ujanja. Mi hadi sijai koniwa, hata hizi online scamming sijawahi wezwa na mtu. Hiyo kitu, I guess I just needed that lesson. I guess I needed that kiboko. Bro, saizi
Huyo jamaa alikuonyesha yenyewe pale akili yako imefika.
Nimefunguka, nilifunguka kutoka hiyo time. Mi bro, hata online scamming naijuanga kwa umbali, najua hii ni scam kwa umbali. Hata msee sahii naweza kuja nimpate akifanya akikoniwa online na nimwambie achana, hii kitu ni ukora.
Ni ukora.
I guess I needed that lesson from that person.
Lakini
Let me just finish on my story. So mi after amenipea hiyo na mimi na hii dumbness yangu na hii ujinga yangu, nimeacha stranger na kasimu tu kangu nimesave over like hiyo simu, hiyo time nilinunua kasimu kadogo ka 8000. Nilikuwa save 8000. Sasa hizo 8000 umesave, unajiona ji. My ka 8000 phone nimemwachia kwa bag, nguo zangu zote, manjumu, hata pocket money nilipewa na ule sister yangu mwingine because I was going back to school, alinijenga kakitu, nimeiweka hapo. Mi nimeenda kugawa do kwa public toilet. Bro, hata siku bro, nilikuwa mjinga. Kitu ingine ni hata sikufanya hivi hiyo do nisikie ni makaratasi ziko ndani. Bro, nilienda nikafunguanisha hivi macotton wool, makaratasi chafu zikaruka tu na kachwani kale kajuu kakabaki. Hiyo chwani ndio nilibaki naye. So I traded my everything, my phone, my pocket money, my clothes, my bag juu ya chwani.
Juu ya chwani.
Bro, nilishiwa na nguvu, nikakaa chini kwa hizo choo, nilishindwa machozi itoke, roho inadunda, natetemeka, narudi naanza hadi sasa naanza kuulizia watu, umeona mtu alikuwa amekaa hapa na bagi nakaa hivi? Nani? Watu ni wengi tao, nitajuaje mtu alikuwa amekaa hapa? Ati umeona huyu mtu alikuwa amekaa hapa? Hapana. Umeona huyu mtu sasa hadi nashangaa hata mimi ni fala. Naulizia mtu archives surely. Archives naulizia mtu alikuwa amekaa hapa. Aligo missing. Nilichanganyikiwa, nilienda tu nikaomba simu. Good thing mimi nakuwa nimejua namba za sister yangu zote kwa kichwa. Nikampigia tu nikamwambia imekaa mbaya. So I needed to lie to her asione nimekoniwa.
Hebu niambie the exact. Hebu niambie the exact words ulimwambia Sizi yako.
Nani? So I planned for a lie. I guess hapo sasa ndio degree yangu ya niligraduate uongo.
Hapo ndo kagraduate uongo after
Nikaingia, nilikuwa diploma, nikaingia degree.
Degree.
So I guess niko PhD.
PhD.
Niliplot tu uongo hiyo mara moja na hiyo kushtuka yote. Nikaamua nikampigia, nikaomba tu stranger. Nikapigia sister yangu nikamwambia, mi sasa nimekuja niko Ngwaro na nimeamka, niliingia kwa gari na bag juu ya kuchoka sana na nilikuwa na usingizi, mi nikalala. Kuamka naamshwa tu na donda ati we tumefika. Mi kuamka sioni bag. Unaona, na sioni simu. Mi sijui nikaa nililala, mwenye tulikuwa kaa naye akashuka nazo bila kujua. Sister yangu alianza ma counseling, unafaa ukuwe mjanja.
Lakini unajua tu vile umefanyiwa.
Mi najua kitu nimefanywa. Juu niliona nikimwambia kitu nimefanyiwa hata ataona mi ni dwanzi sana. Hata ataona kwani mashaa we ni ng'ombe gani na vile nakuwa nimekuvauchia.
Na ataona hii yake Mungu akiona hiyo atajua.
Kai, anajua ataona. Atajua nilimchochanga.
Lakini sawa tu.
Ilibidi nimwambie mi nimefika stage kuamka sioni bag, I guess mwenye alikuwa hapo. So ndio akaanza.
God damn it, mtoto mdogo.
Okay, sasa malizia wale sicheki jo.
Usicheki, acha nimalizie story yangu.
Sawa, sawa. Okay, sawa.
So mi nikamdanganya hivyo. Sasa ndiye akaanza maadvice. Unajua Masha, nitaenda nifungulie gari mimi niende.
Ah, chill, chill, chill.
Mi nitaishia.
Ah, chill, chill. Ah, chill, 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 chill. Ah, sikia, chill, haki ya Mungu sicheki tena. Okay.
Mi nakwambia shida zangu. Mbogi huyu ni nani?
Ah, sawa, sawa. Sawa, sawa. Hata high school hufai kuwa ni akili, lakini ni sawa, endelea tu.
Lakini hata mi unaona nilikubali. Oh.
Haki ya Mungu nikicheka sasa enda. Malizia.
Akaanza kuniadvise. Akaanza kuniadvise.
Haki ya Mungu. Sawa, sawa. Sawa, okay. Sawa, sawa, alikuwa advice. Hata kuniangalia hivyo.
Akaanza kuniadvise, Masha, ukikaa kwa gari unaweka vitu hii side ingine. Usiweke side yenye umekaa na huyu msee. So ukiingia kwa gari, we make sure simu yako umeweka hii side ingine ya mfuko.
Angalia tu, Sawa, angalia tu kamera, angalia tu kamera juu.
Ah. Sawa.
Basi, angalia tu.
So akaanza kuniambia, Masha, ukikaa kwa gari, kaa uko na simu toa. Toa simu, eka hii pande. Kaa uko na mizigo, weka hapa, zifanye hivi. Zisiende mahali. Juu sasa kama si hivyo, kama ungekuwa umefanya hivyo, huo msee hata akivuta ungesikia uamke. Unaona? Lakini sasa ulikaa tu zikaenda. Kaambia yenyewe nimesikia, lakini saizi nataka tu kupumzika, nasikia mbaya. Juu hata Siku nimemwambia by the way nimebuy simu, ilikuwa nataka nimsurprise ati nimejifanyia kitu for once.
Ungesikia vizuri. Ni kweli ungesikia vizuri.
So hata hiyo story sikumguzia simu, hata hajui kama nishajibuyia simu. Hata hajui kama nishajibuyia simu by the way.
Ulijibuyia na ikaibiwa.
Ikaibiwa hivyo na hiyo story ikaja. Mimi tu ndio nilijua nilibuy simu na ule sister yangu mwingine. Si tu wawili ndio tunajua nilikuwa na simu. Huyu mwingine ilikuwa ikuwe surprise, lakini juu ya vitendo zilizochukua hatua sikumwambia. But bro,
Ukaambia ati nilikuwa nimelala kwa matatu nikaibiwa.
Jo, ati tukiamshwa mimi nikapata msee ameenda na vitu zao. But I'll tell you what. I'll tell you what, bro.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Mimi that is how I was conned the first time in my life and the last time, because that is over 8 years ago.
Lakini ulikuwa ni ujinga.
Ona hiyo ni like 8 years ago.
Ulikuwa ni ujinga.
Na tangu hiyo time mi sijaikoniwa. Naweza sema I've been conned once in my lifetime and I guess sitaikoniwa tena. Cause kama ni kukoniwa, mi ningekuwa nimekoniwa mara mingi, but after hiyo incident na si mtu mmoja amejaribu. Hadi nishaijikuta kwa hiyo incident tena. Hadi karibu tu, unaona tu huko Kabiria home kuna mtu mwingine ashaijaribu hiyo ujinga tena.
Hakuna Hiyo design.
Akakuja tu akokota, nimeokota do bro.
Tu tugawane.
Nikamwambia uko sawa na nikaenda.
Weenda tu kule hiyo.
Nilimwambia umeokota ni sawa.
Sawa, enda tu.
Uko tu sawa. Hata sikuongea mingi. Juu after tu nimeona ameokota akasema nimeokota. Akili iligonga tu ule watao. Hadi wa leo mtu yote nikisense tu wizi nakumbukanga hiyo story 8 years ago. I guess hiyo kitu was a turning point in my life ya kunifungua akili.
Imekutraumatize jo.
Bro, mi saizi mi ni sawa kuna watu wajanja kuniliko, of which wako, 'cause kila mtu kuna mtu ako mjanja kumliko.
Kuliko.
But to me, mi najuanga hakuna mtu mjanja kuniliko. Kaa iko ni sawa, but kutoka hiyo incident mi najitambua.
Hujaipatana mtu.
Sijawahi. Actually mi ndio nasaidianga watu.
Mi sitaongea, mimi sio tu nimeambiwa guys.
So, I guess that helped me learn in life you just need a lesson to get to another stage of life. 'Cause kaa singeibiwa, ningeishi kuibiwa.
Na hata
Kwanza ingekuwa aibu nikiibiwa nikiwa hivi mkubwa.
Kwanza bwana hiyo design.
Ningekaa fala na najiona ati mimi ndio G. Na niibiwe hiyo design.
Hiyo Design.
Alafu naambianga watu, "Mimi najua tao. Mimi najua tao, mwezi nishow kitu tao." Alafu niibiwe hiyo design.
Eh, uko mbaya.
So mi hata I'm happy nililearn sooner that saizi ni ngori. Mi hata saizi ndio nasaidianga msee, nawaambia hapo unaibiwa, bro.
Unanyoroshwa.
Achana nayo. Hii ni kiboko. Na I guess hapo ndio shida yangu na trust issues iliingia. I don't trust anybody. Hata mimi mwenyewe nafika point sijiamini. Unaona? I guess trust issue mimi na msee akiona nimemwamini, huyo msee ako level ingine tu mwecheche, ako on mbaya.
Ako on. Ako on.
'Cause I find it hard to trust msee yote. So that is how that was my first lesson in life. It happened like that, but it was a lesson of which I gained a lot from it, and I appreciate that thief.
Ni sawa tu.
Iwe nyanga nyagasia mtoto mdogo na kushukuru ulinifungua.
Ni sawa.
Ni sawa. Wala.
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 Ni mbaya.
Imekaa mbaya.
Hebu tuambie ni ule jamaa hiyo experience kuibiwa hiyo design. Unaichukulia aje? Kuibua unaitekaje hiyo story kuibua tu hiyo design hivyo?
Mnaona kaa Mnaona kaa nilikuwa fala.
Ah, si ati tunaona ulikuwa fala. Obvious ulikuwa fala juu ungekuwa mjanja ungeibiwa hivyo. Hapa tu hawezi ekelea hata ati high school. Hapo hawezi ekelea hata ati high school. Hiyo no ni
Lakini huyo msee hakufanya poa, by the way.
Yeye alikuwa mboka.
Lakini bana hana huruma bana, hata unabeba tu kila kitu.
Kila kitu.
Lakini bro, maliliona fala. Ati wewe ndo ugawe, acha nikushikizi mizigo.
Jo.
Hadi hiyo tu ndio swali inanigonganga kwa akili.
Eh, ati ndo ugawe.
Hiyo incident yote, mi tu hiyo ndio part inaniuma tu.
mimi nikushikie.
Kwa hiyo incident yote tangu tuonane aokote hizo do hadi wakati nirudi nikapata ameenda. Kitu inagonga kwa akili ni eti aliniambia endo hesabu nikungojea hapa.
Ati ndo hesabu ni kuchungia bag.
Ati acha hata mizigo nitakuangalia. Alafu mi na ufala narudi ati kumuulizia tao archives kwanza, acha place ingine. Archives unaulizia mtu na vile watu wanapita hivi. 2 seconds mtu amekaa hapo, 2 seconds ni mwingine utapata, unangoja nimpate. But ni sawa. But I learned sooner. I learned my best lesson. Right now I'm who I am because of that person.
Utakuja unyoroshwe siku ingine.
Na nani?
So, utaona, utakuja kunyoroshwa na mwingine.
Try me. Na nani?
Na nitakuchekelea.
Ai.
Nitakuchekelea town. Mimi nitakuchekelea town.
Sasa mimi ndio gwiji town.
Ah, mimi sitaongea. Guys, Kama ushaibua kama huyu jamaa jo.
Labda uniibe. Ah, mwenye ataniiba next labda afanye theft with robbery.
With violence.
Robbery with violence. Naona ati theft with robbery.
Eh, ni mbaya.
Robbery with violence.
With violence.
Labda atumie hiyo. But ati ile ya ujanja.
Ile akubie tu mpe juu maybe amekuthreaten na kitu.
Ati shika hii siwezi, lakini unless anitolee bunduki.
Eh, hapo utampee tu. Shika.
Nitampea hiyo, hiyo ni ametumia force.
Eh, wacha maisha yangu iko ione.
But ati ile anaacha najiona kaa fala. Uongo. So guys, me that was it.
That was our story for today, mazee. Make sure you like, you subscribe.
What do you think? Nilikuwa fala ama?
Ah, ulikuwa fala. Eh, ni mbaya.